Jiepushe na vitu saba anavyovichukia Bwana. Na leo tuko kwenye kitu cha pili ambacho ni ulimi wa uongo. Na maandiko yetu yanatoka kwenye Mithali sura ile ya 6 na mstari ule wa 16 mpaka wa 19. Anasema namna hii: kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake. Cha kwanza, macho ya kiburi. Cha pili, ulimi wa uongo. Cha tatu, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. 4, moyo uwazao mawazo mabaya. 5, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. 6, shahidi wa uongo asemaye uongo. 7, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Ukigusa hivyo vitu umemgusa shetani mwenyewe. Umemgusa shetani mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Labda nianze kwa maswali. Naamini somo hili litakapokuwa linaendelea, yako mapepo mengi tu yatakuwa yanatoroka. Yako mapepo mengi tu yatakuwa yanakuachia. Mengi tu, mengi tu yatakuwa yanakuachia. Wewe unayesikiliza hapa na hata wewe utakaokuwa unasikiliza na kuangalia kwa njia ya YouTube au WhatsApp, uwe na uhakika mapepo mengi yaliyokufunga yatakuwa yanakuachia. Hamna mtu atakukemea, lakini kweli ya Mungu inakwenda kukufungua namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize maswali, sitaki majibu. Wewe utajiuliza na kujijibu moyoni mwako. Swali la kwanza, je, umeshawahi kusema uongo? Nimesema sitaki majibu. Jijibu wewe mwenyewe na Roho Mtakatifu huko ndani. Je, umeshawahi kusema uongo? Swali la pili, je, umeshawahi kuchukia tabia ya uongo? Tabia ya kusema uongo umeshawahi kuichukia? Kwamba mimi inanikera sana, lakini najikuta nasema uongo. Umeshawahi kuichukia? Au ndio imekuwa kama uji na mgonjwa, imekubananisha namna hii mpaka unaona ni maisha yako ya kawaida kusema uongo? Ni hatari sana. Biblia inasema kwenye Mithali 13:5, mwenye haki huchukia kusema uongo. Mwenye haki anachukia kusema uongo. Ukiona wewe ni staili yako ya maisha, wewe sio mwenye haki. Swali la tatu, ni lini mara yako ya mwisho kusema uongo? Mwingine anasema asubuhi ya leo tu nimetoka kusema uongo. Mara yake ya mwisho asubuhi ya leo. Lini mara yako ya mwisho kusema uongo? Swali la ngapi? La nne. Umeweka mikakati gani ya kuacha uongo? Una mikakati gani ya kuacha uongo? Swali la tano na la mwisho, unajisikiaje mtu anapokuambia wewe uongo? Umenidanganya, unaniambia uongo, sipendi uongo, alafu lenyewe ndio linasema uongo namba moja. Unajisikiaje mtu anapokuambia uongo? Sasa kama huna mikakati ya kujitoa kwenye huo mtego wa uongo ulionaswa nao, ujue kuna watu wananufaika na kusema kwako uongo katika ulimwengu wa giza. Wananufaika, na ndio maana hawataki utoke kwenye huo mtego. Kila ukikukuluka unajikuta uko pale pale, kwa sababu kuna watu wananufaika na washakujengea ngome, huwezi kuchomoka isipokuwa kwa rehema zake Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa muangalie jirani yako, muulize kwa upendo kabisa, wewe umebeba aina gani ya ulimi? Mwambie afanye mwambie umebeba aina gani ya ulimi? Ulimi wa uongo au ulimi wa kweli? Kama ni ulimi wa uongo, hilo ni bomu, unatembea na bomu. Ulitakiwa uandike hapa hatari, danger, kwa sababu hilo ni bomu linaloweza kulipuka wakati wowote.
Ulimi wa uongo. Nakwambia, yani hapa niko on a very serious business. Siko kuchekesha mtu wala, yani niko on a very serious note. Hilo ni bomu. Linaweza kulipuka saa yoyote kwenye ndoa. Linaweza kulipuka saa yoyote kwenye huduma, saa yoyote. Mungu hachukii ulimi, bali Mungu anachukia ulimi wa uongo. Chukua hiyo. Mungu hachukii ulimi, ila Mungu anachukia ulimi wa uongo, kwa sababu ulimi wa uongo umebeba madhara makubwa. Ulimi wa uongo hautendi mapenzi ya Mungu, una madhara makubwa. Ulimi wa uongo ulimpeleka Yusufu gerezani pasipo hatia. Ulimi wa uongo ulileta mauti kwa Anania na Safira. Ulimi wa uongo ulileta mauti kwa yule mtumishi wa Mungu aliyedanganywa na nabii mzee. Ulimi wa uongo. Ulimi wa uongo umevuruga ndoa za watu. Ulimi wa uongo umevuruga makanisa. Ulimi wa uongo umevuruga ndugu. Ulimi wa uongo una madhara makubwa. Mungu anasema nachukia na uchukia ulimi wa uongo. Sasa kama Mungu anauchukia ulimi wa uongo, wewe ni nani ushikamane na ulimi wa uongo? Ndiyo maana dhamira ya Roho Mtakatifu ya somo hili kwanza ni kutujulisha kile kitu ambacho Mungu anakichukia, tukijue. Alafu tukishakijua, dhamira ya pili ni kutupa hiari ya kushughulika na kuuchukia huo ulimi wa uongo kama Mungu anavyouchukia. Ndio maana zingatia yale maswali matano ya msingi. Jiulize ukienda nyumbani kwako, jiulize unapokula chakula, jiulize unapolala, jiulize, yasiondoke yale maswali, jiulize. Sasa unaniuliza mchungaji, kwani uongo maana yake nini? Na naomba yani, kaa kwa kutulia, usiwe na haraka unapokuwa nyumbani kwa Bwana. Kaa kwa kutulia, maana wiki nzima hii hujaja, umekuwa unafanya shughuli zako well and good. Leo masaa 4 tu unataka kuwa na haraka haraka. Kaa kwa kutulia, Roho Mtakatifu afanye operation yake. Uongo ni nini? Maana yake nini? Uongo ni udanganyifu, koma, hali ya kutokuwa mkweli. Uongo ni udanganyifu, koma, hali ya kutokuwa mkweli. Ni kitendo cha kusema maneno ya uongo ili kuwafanya wengine wayapokee kama maneno ya kweli. Ukiangalia Mithali sura ile ya 14 mstari wa 25. Mithali sura ya 14 mstari wa 25 anasema, shahidi wa kweli huponya nafsi za watu, bali atoaye uongo hudanganya. Kwa hiyo uongo na kudanganya ni mtu na dada yake, ni ndugu hao. Mtu muongo ni mtu mdanganyifu, mtu mdanganyifu ni mtu muongo. Sasa kwa nini Mungu anauchukia ulimi wa uongo? Ziko sababu nyingi sana, nyingi, lakini mimi nitakupa moja tu ya msingi. Sababu moja kubwa ya kwamba Mungu anauchukia uongo ni kwa sababu uongo sio asili yake Mungu. Uongo ni asili ya shetani, sio asili ya Mungu. Uongo ni asili ya shetani. Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Yohana sura ya 8 mstari wa 44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Kwa hiyo anaye mwenye ulimi wa uongo, maana yake amechukua asili ya shetani. Maana yake baba yake sio Mungu, ni shetani. Ndio maana anasema ninyi wenye ulimi wa uongo ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu yeye alikuwa muongo tangu mwanzo. Asemapo uongo anasema mambo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni chanzo. Anaposema baba, maana yake ni chanzo, chanzo cha huo uongo. Baba ni chanzo. Kwa hiyo ulimi wa uongo unatukuza tabia ya shetani na kumuinua shetani. Na ulimi wa uongo unamhamisha mtu kutoka katika hali ya kuwa mtoto wa Mungu na kuwa mtoto wa shetani. Ndio maana ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3, Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari ule wa 3, Petro akasema, Anania,